Yes, bana, kupitia Carrymastory TV tumepata nafasi ya kukutana na Martin Kadinda, mpoaji poa, design bora na naweza nikasema kwa hapa Tanzania. Martin, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Good kabisa.
Shwari kabisa.
Wakati tunaongea na washikaji kwa naongea sauti fulani hivi, lakini sasa hivi unibadilikia, unanikia mambo vipi? Poa poa poa. Why?
Unamaanisha nini? Yaani nilikuwa naongea sauti gani? Ndio sauti yangu ilivyo. Yes.
Martin ni mmoja kati ya wale wanaume ambao wakiwa wanaongea na girlfriend, ma girlfriend na nini huwa wanabadilisha sauti, sauti zinakuwa zinapoa sana.
Obviously, obviously, obviously.
Hivi kwa nini inakuwa hivi?
Kwa sababu automatically siku ambayo unakutana naye lazima hukwenda vile ulivyozoeka. Yaani huwezi kaenda enda tu. Kwa hiyo lazima umuonyeshe abaki anakuona mpya vile kila siku. Yes.
Ni kitu gani Watanzania hatukijui kuhusiana na Martin Kadinda?
I'm a very good person. Lakini huwa watu wengi wananihisi kama vile ni mtu fulani mkorofi hivi na hasira muda wote, lakini Martin kama Martin Kadinda ni I'm a very good person. Yes, humble, easygoing, loving. Yani niko hivyo. Yeah.
Ni kweli au ndo kwa sababu tumekupa nafasi ya kujisifia, ya kujiongelea kama wewe, obviously lazima utajiongelea vizuri. Ni vitu gani ambavyo Martin havipendi labda naweza nikasema, au vitu ambavyo akiviona au vinamkarahisha sana?
Vitu ambavyo sivipendi. Cha kwanza mi sipendi uongo kabisa. Yani I think watu wengi ambao nimegombana nao ni kwa sababu ya uongo. Alafu kingine ambacho sipendi, mtu ambaye yuko tayari kumpotezea mtu mwingine muda. Yani the fact unanipotezea muda for no good reason. Nakasirika. Tatu, mtu ambaye hajui mawasiliano. Communication is very important for me. Yani ukitaka uweze kuishi na mimi vizuri, kuwe na mawasiliano. Nakuja, siji, nimechelewa, nitachelewa, samahani, nimekula, sijala. Yani let's have a communication. Yani nachukia sana umekula, nishaku. Yani I always want to have a conversation ambayo inaeleweka, kwa sababu mimi mpaka nakuita labda rafiki yangu au nakuita mke wangu, nakuita mjomba wangu, shangazi yangu, it means kuna bond ipo kati yetu. Kwa hiyo I prefer communication. Yes.
Hapo kwenye communication ambayo umeongelea, tunajua upo karibu sana na Wema Sepetu. Wema Sepetu huwa ni mzinguaji sana pale anapokuja kwenye swala la communication. Uko wapi? Unafanya nini?
Wema kwenye communication kweli ana tatizo, sio kwangu tu, kwa familia yake, kwa ndugu wake, kwa mchumba wake. Yani hilo ni ugonjwa sugu kwa Wema. Yes. She doesn't know how to communicate. Yes.
Kwa ndugu zake, kwa mchumba wake. Unataka kuniambia sasa hivi Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano?
Yes, sio ni mwanamke mzuri kama yule anakosaje mahusiano? Yeah.
Mtu ambaye naye kwenye mahusiano sasa hivi ni mtu maarufu au ni mtu tu?
Angekuwa ni mtu maarufu mngekuwa mshajua. Sio mtu maarufu, ni mtu tu ambaye ana vyake, ana wake basi.
Kutokuja kwetu ni kwamba tunaona Wema amebadilika sana. Nadhani wewe ni mshauri wa Wema Sepetu. Sasa hivi ameamua kuweka vitu private,
Hivyo dada nikukate kofi.
Okay, naona Wema Sepetu sasa hivi ameamua kuweka vitu private sana, anaficha sana hata mahusiano yake sasa hivi nadhani watu wengi hatuyajui. Ni kitu ambacho umemshauri kwa sababu ya kile ambacho labda kimetokea nyuma.
I think ni yeye mwenyewe tu amefika sehemu amekuwa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo zamani nilikuwa namshauri lakini bado alikuwa anavifanya. Kwa hiyo nadhani utapokea ushauri kama binadamu, lakini maamuzi ni ya kwako binafsi. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe amefika sehemu ameona kuna umuhimu wa kuwa na private life. Yes.
Kwa kipindi ambacho alikuwa na date na watu fulani ambao tunawafahamu, Martin alikuwa anatoa ushauri kuwa sasa imefika time labda uamue ukae kimya, usionyeshe watu kuwa unatoka na mtu fulani, lakini Wema hakusikia kabisa, hakukusikiliza kwa kipindi kile.
Mi kwa ukweli, yani katika vitu ambavyo sitakagi kuviingilia ni mahusiano ya Wema, kwa sababu kwanza Wema hata ukimshauri jambo, yani jambo unalomshauri yeye kwa mwenzake ni la kwao wote. Because there's nothing unaweza kumwambia ukahisi kama umemwambia akaelewa. Yani lazima tu utakuta mwisho wa siku mtu anakuona kama snitch au vipi, kwa sababu at the end of the day ni hivi, mnapokuwa mko in love mara nyingi anayeumia ni mwanamke kuliko mwanaume. Sisi wanaume tuna tabia ya kuwa na conscious ya kujua kwamba nisifanye hivi, nisifanye hivi. Ukitaka kuangalia hata ikitokea imetoka video, ikitokea imetoka labda ni story, mwanamke mara nyingi ndo anayelia kuliko wanaume tunavyolia, kwa sababu tayari sisi hata kama tunafanya kitu tunafanya kitu tukiwa na akili ya ziada, ila watoto wa kike huwa wanatumbukia mazima. Kwa hiyo nimeamua kwamba sitaki tena kujihusisha kwenye mahusiano yake wala kusema lolote, kwa sababu naamini hata kama ni somo kashajifunza sana, kama hakuweza kujifunza in a hard way, mimi ni nani niweze kumbadilisha? Kwa hiyo naamini ni yeye mwenyewe amefika sehemu ameamua kukua. Yeah.
Naamini kuwa Wema Sepetu huwa anashare vitu vingi sana na wewe kwa sababu ni mtu wake karibu, mnapiga story nyingi. Ilishafika time Wema Sepetu akakufuata akamwambia na regret kufanya kitu fulani. Na ni kitu gani hicho ambacho unajua aisha kukwambia?
Sasa siwezi kusema, ila yes, ana regrets. Kuna vitu ambavyo ana regret, kuna mahusiano ambayo ana regret kuwa nayo na ambayo hata kesho na kesho kutwa bado anaendelea kuyajutia, lakini ukiniambia niseme, ni uongo, kwa sababu kama yeye mwenyewe hajawahi kuongea kwenye media, mimi ni nani niweze kuyaongea?
Yes.
Martin, unamfichia siri au sio?
Sio namfichia siri, ni mambo yake binafsi unajua. Yaani nadhani hata yeye mwenyewe akiangalia interview akakuta nimeongea itakuwa si sawa. Alinifuata kwa sababu alikuwa anaamini yatabaki na mimi, au maybe anaamini pia hata nishasahau. Kwa kiona hata nimeyazungumza always itamuumiza sana, najua. Yeah.
Umetuambia sasa hivi Wema Sepetu yupo kwenye masuala, yupo na mchumba, yupo kwenye mahusiano yake, yanaweza akawa ni asiri sana au sio asiri sana na vitu kama hivyo wanajua wenyewe. Kuna hizi story watu wamekuwa wakiongelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwa Wema Sepetu labda ni mgumba, hapati mimba na vitu kama hivyo. Hiyo huo unaichukuliaje au unaonaje kwa na zile comments watu wakisema hivyo?
Nadhani sio Tanzania tuna ufinyu wa kufikiria. Na nadhani sio Tanzania peke yetu. Watu wengi hata ukitaka kwenye peji za watu wengi maarufu, watu ambao wanakuwa wana comment wanakuwa na thinking capacity yao ni ndogo. Wema ameshashika miscarriage nadhani kwa mimi ninavyokumbuka zaidi ya mara tatu. Na kuna kipindi alipataga mapacha akaja akapata tena nyingine kama mara tatu ambazo mimi nimeshuhudia ikikua ndani yake, ushanielewa? Kwa hiyo hata madaktari wake washa confirm hiyo kitu kwamba imetokea imetoka, na kwa sababu wanatoaga sababu ambazo wao wanazifahamu. Kwa hiyo mtu anayesema Wema ni mgumba, yani kwanza we ni Mungu uweze kutoa neno zito kama hilo. Unajua hiyo ni kama curse unampa mtu, ni laana. Na nadhani binadamu tujifunze laana inaweza kuturudia. Na mimi nairudisha kwao leo ambao washaweza kumnenea mabaya. Yule ni mtoto wa mtu, ni mama wa mtu huko mbeleni, ni dada wa mtu, ni mchumba wa mtu. Tusiwe tunapenda kunena kauli nzito kama hizo. Hizo kauli nzito wanazozinena ziwarudie wao wenyewe, kwa sababu mimi naamini ipo siku Wema atapata tena mtoto, sio mmoja, zaidi ya mmoja, hata saba anaweza akawa nao, Mwenyezi Mungu akimjalia. Yes.
Na of course comment zimekuwa nyingi na kila mtu anajaji kwa vile ambavyo yeye huwa anajua na vitu kama hivyo. Mtu anaweza akajiuliza kwa haraka haraka kuwa Wema Sepetu alishika let's say mimba tatu na zote zikaharibika. Why Wema Sepetu? Kuna nini labda kwa Wema Sepetu? Ni swali ambalo nadhani kila mtu atakuwa anajiuliza na hata mimi najiuliza, why hivi? Why Wema?
Mimi binafsi nina dada yangu ambaye ashapata miscarriage za kutosha mpaka tukaanza kujiuliza ni kitu gani. Dada yangu kabisa, familia yangu Kadinda. Ushaelewa? Kwa hiyo I'm not surprised Wema kupata na zikatoka. Na pia hata ukienda makanisani utasikia mtu analalamika ashashika mimba tano zimetoka. Kwa hiyo ni kwa sababu Wema ana umaarufu ndio maana watu wanataka kulikuuza. Lakini mimi nahisi kama Wema ni bado, kwanza umri unamruhusu, bado mbichi yule. Kwa hiyo I'm sure tu Mungu atakuja kumjalia huko mbeleni. Na mwenyewe akiamua sasa kukaa akasema now I want to have kids, I'm sure atapata. Kwa sababu sometimes naisigi tu inatokea naye anaendelea na maisha yake, hawezi kukumbuka kwamba alikuwa anahangaika. Unajua Wema akishafanikiwa kupata mimba anajisahau kama ashai kuhangaika, anaendelea na maisha kama kawaida. Unajua unapoipata so slow down, utulie. Yeye anaendelea na maisha akiamini sasa hivi imeingia itaenda. Kwa naamini ikifika time she will just have babies.
Kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kuhusiana na mambo ya kutokushika mimba na nini, ilishafika time labda Wema akakufuata akasema najutia sana kuwa mtu maarufu.
Hivi interview ni ya kwangu au ya Wema?
Wewe ni mtu wa karibu wa Wema na ni manager wa Wema, unafanya kazi na Wema Sepetu. Manager is a manager, you need to talk about.
Nadhani nishaizungumzia sana hilo swala, nadhani labda tuachane nalo zaidi. Ila anaumia mara nyingi. Yaani hata nadhani ukisoma posti zake anaonyesha jinsi gani huwa anaumia. Yaani anaumia pale anapokuwa hafanikiwi kupata mtoto. Yeah.
Anyways, umeongelea Wema sana, umeona sasa hadi ukaniuliza interview ni ya Wema ni ya kwangu. Anyways, kipindi ambacho Martin anatoka, alitoka na jamani, yes, Single Button ilifanya vizuri sana. Niliona hata mapokeo kwa mastaa wa Tanzania yalikuwa ni mazuri. Na ulibrand sana ile style ile ya Single Button. Sasa hivi Martin speed imepungua sana. Martin sio yule ambaye.
Wanabuni tu kwa sababu wana uwezo wa kubuni, lakini mimi nilifanya kwamba iwe biashara. Ukitaka kuangalia toka hapo ndo vitu vingi vimezaliwa ambavyo wafanya biashara wengi wa mavazi wameingia Tanzania, ushaelewa, na wengi tumeamua kuifanya kama biashara vile ilivyokuwa. Kwa hiyo nilipata media attention kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya cha kwanza. Pili, nilikuwa mdogo, walikuwa washazoeleka wabunifu wakubwa kama Mama Ilinda Sawe, Mzee Mourinho, akina Hadija Mwanamboka, Saidarus. Kwa hiyo for me kuwa kijana na media ndio ilikuwa ina transform kutoka kwenye watangazaji pia watu wazima wanakuja kwa vijana. Kwa hiyo everything vilikuwa vinatokea so quickly. Kwa hiyo nilipita na upepo na naamini ilinijenga na iliwajenga watu wengine wakaweza kuja. Kwa hiyo ukisema nimepoa, sio kama nimepoa, lakini I'm giving opportunity for other people to do the same way. Na kwa mimi biashara yangu namshukuru Mungu, alhamdulillah, biashara yangu inaenda. Kwa labda siku nikianza kuona mambo si mambo, nitarudi tena labda kufanya hizo fujo, lakini sidhani kama nataka kuipeleka brand ya Martin Kadinda huko. Tayari value iliyokuwa nayo kwenye market haihitaji hizi kelele ambazo watu wengine wanazifanya. Yes.
By the way, sasa hivi designers wamekuwa wengi sana kwa Tanzania. Tunaona hata wasanii wa Bongo Flava nao wanajiingiza. Tunamuona Hamisa Mobetto anakuja na Mobeto Styles, tunamuona Nandy amekuja na Nandy Bridal kama sikosei. Hii inakuwa picha gani wewe kama designer ambayo umeanza muda mrefu kidogo?
Kwanza inanionyesha kwamba there's a lot of opportunity. Ukitaka kuangalia tu Tanzania tu karibia milioni 58. Kwa ukisema hata tungebaki wawili watatu wabunifu bado tusingeweza kuwahudumia Tanzania wote. Na pia kila mtu ana soko lake na kila mtu ana market yake. Kwa hiyo kuibuka kwa mastaa na watu wengine wanaofanya fashion industry kwangu ni furaha, kwa sababu tunazidi kuwahudumia Watanzania kwa ukubwa. Pia tunafanya Watanzania waweze kupenda vitu vyao kuliko vitu vya nje. Kwa hiyo it's a very big opportunity for them. I wish them all the best and I see there's a lot of potential for them to make money. So all the best kwao.
Kabla ya kuanzisha biashara zao ambao tunaamini tumewazoea kwenye muziki labda au kwenye move, let's say Hamisa Mobetto, wewe ni rafiki nadhani wa Hamisa Mobetto sababu nimekuwa nikikuona sehemu mbalimbali na Hamisa, huwa mnakaa karibu mnacheka na nini. Hamisa labda ilitokea wakati anaanzisha labda biashara yake ya Mobeto Style ya kudesign nguo na vitu kama hivyo, alikufuata labda kwa sababu wewe umemtangulia kwenye masuala ya fashion, alikufuata kwamba ushauri nipitie njia gani ili niweze kufika pale ambapo walifika au zaidi hapo ambapo umefika.
Hamisa she has a way of doing her stuff. Ana dream zake ambazo yuko nazo, na nadhani pia sometimes anahisi nikimuuliza mtu anaweza akanikatisha tamaa au akaniambia kitu ambacho sicho ambacho nataka kukisikia. Kwa hiyo Hamisa alikuwa anauliza tu maswali ambayo ni ya kawaida kabisa, ushaelewa? Kwa katika hali ya kawaida at first huwezi kujua kama anataka kufanya biashara, unamjibu tu kwa sababu unaamini labda anataka kujua vitambaa vinapatikana wapi, mafundi wanasumbua kiasi gani. Kwa ni majibu ambayo tu kuna mtu ukiamini kwamba labda nguo yake alienda kushona sehemu ikachelewa, ushaelewa pia. Kwa hiyo siwezi kusema precisely aliniuliza fashion industry ikoje, lakini through that amekuwa ananiuliza maswali mbalimbali ambao ukitaka kuangalia hata Swahili Fashion Week mwaka huu Hamisa itakiwa afanye, lakini kutokana na mambo ya uchaguzi she couldn't do it. Lakini mtu ambaye ana kiu ya kujua, anaamini kile anachokifanya na Mungu anaona kabisa, unaona ni nuru ya Hamisa kwenye fashion inaitika, ukitaka kuangalia na wateja. Kwa hiyo yeah.
Anyways, nimefurahi sana kupiga story na wewe. Labda swali langu la kumalizia, tunaona wasanii sasa hivi wanakuwa na designers wao au stylists wao, na kwa Martin naona kama umejiweka nyuma sana, ni kwamba hizi deals haziji kwa wasanii au?
Mimi sasa sio stylist, kwa hiyo ni ngumu msanii kumfuata designer amvalishe for the video au for the nafanya mfano kama Karma series ya Wema nafanya na Mario, nafanya, lakini sio kama ambavyo unaweza kusema mtu kama Noeli, sio kama ambavyo unaweza kufanya mtu kama Vaz, kwa sababu wale ni ma stylist, kwa they have more to give than what I can give. Yani mimi utakuja kwangu nitakutengenezea sweat na suruali, nitakutengenezea sijui suit, lakini akina Noeli watakupa jeans, watakupa sijui magauni. There's more than that ambao unaweza kukipata. Kwa hiyo designer atabaki kuwa designer na stylist atabaki kuwa stylist. I do, lakini sio kitu ambacho hata kama naamka eti na kiu ya kufanya video, hapana. Yani haipogo kabisa. Yani niko tayari nimshonee msanii nguo aende akastyliwe na stylist, lakini sio mimi tena nikakae location nianze kufanya hiyo kitu. Yeah.
Nikushukuru sana mzee wangu. Nimeenjoy sana.
Balozi, you have to pull here in front. Na Serafin na mheshimiwa pale. There is a kuna ile kufungua. So tuzindue au? Najua kulikuwa na swala la corona, na ilipofika mwezi wa 4 hatukuwa na hakika kwamba Swahili Fashion Week mwaka huu utakuwepo, na jinsi mnavyoona duniani maonyesho mengi hayajawahi kuwepo. Baada ya hapo janga la corona, kila mtu hapa wa Tanzania wote wanaelewa na wanafahamu kilichotokea, lakini hali ya uchumi pia kwa ajili ya wabunifu, kwa sababu hakuna sherehe, hakuna kazi, hakuna chochote, wabunifu wetu walikuwa na shida kubwa sana. Lakini tunamshukuru sana jitihada ya Mheshimiwa Rais ambapo alivyosimamia hiyo swala nzima la janga la corona, kwamba mwezi wa 5 6 tulikuwa tumepata matumaini. Lakini hiyo matumaini sawa, kuna uwezekano tunaweza kufanya maonyesho ya Swahili Fashion Week, lakini kutakuwa na mwitiko wa wabunifu wetu ambao tumeshazoea Kwa sababu pia lazima tuangalie hali ya kutengeneza nguo kwa ajili ya kuonyesha ni gharama pia. So lakini tunamshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwamba mazingira yalivyobadilika Tanzania ilifanya kwamba mwamko pia imeongezeka. Mwaka huu tuna wabunifu 45 ambao wanashiriki kwa ajili ya Swahili Fashion Week, haswa wengine wanatoka nje ya nchi na wabunifu chipukizi wengine 9 ambao wanashiriki kwenye shindano la Washington Bembela Emerging Designers Competition. Mwaka huu mambo yako mengi, mambo yako mazuri, na hata kwenye tumeshajiboresha mwaka huu pia. Tukizungumza swala la tuzo, mwaka huu tumeongeza tuzo mbili ambayo inaendana na hizo tuzo mbili ni best filamu ambayo kwa ajili ya nguo, film gani ina nguo nzuri, na hata music video ya wasanii wa Bongo Flava kipi ni nzuri. Na hiyo ndo tuzo ambazo zimeongezeka mwaka huu. Kama mnavyojua Swahili Fashion kina mambo mengi, lakini kabla sija naona nitimize hapo na nimkaribishe mwenyeji wetu ambaye ni Serena Hotel azungumze, ambaye anatuhost, anatukaribisha mwaka wake wa pili mwaka huu. Jinsi mnavyojua Serena ni hoteli ya kimataifa na Swahili Fashion Week pia ni jukwaa ya kimataifa. So naomba nimkaribishe Bwana Serafin Lusala.
Ambayo ni nzuri, ni nzito sana, lakini vile vile ambayo inapaisha uwezo mkubwa sana wa wabunifu wetu wa Tanzania. Naomba tu niseme labda kwa wabunifu mbalimbali tutumie fursa ya sehemu mbalimbali ambazo tulizokuwa nazo, especially za Serena. Tuko kwenye mbuga mbalimbali, nadhani kuna vitu vingi mnaweza mkafanya kule mbugani, na sisi kama Serena tunaweza kuwasaidia in terms of kuwapa nafasi ya kutumia facilities zetu mbalimbali kufanya shughuli zenu ambazo tunajua kwamba ni za kiubunifu wa hali ya juu. Kwa kweli ni kitu ambacho inabidi mjivunie, na nashukuru sana kwamba Swahili Fashion Week wanatoa fursa hiyo ya nyinyi kuonyesha uwezo wenu. Napenda kusema karibuni sana. Tuna hamu sana ya hii shughuli iendelee vizuri na tunajua itaenda vizuri, na tunaomba waandishi wa habari muendelee kuitangaza na hongereni sana. Asanteni.
Asante sana. Naomba nimkaribishe.
Salama. Nashukuru Mustafa kubadilisha. Sorry for introducing me. My Swahili after 5 years has not really improved a lot, but it is a pleasure again to be part of the Swahili Fashion Week. It is my fifth Swahili Fashion Week, actually. So it has been a long time. We have been long time partner for many years. And of course, this is because whenever we think about fashion, many people look at Italy as one of the capitals of fashion industry in the world. There are others, but I think that we still are maybe not the number one, but definitely among the first three countries in the world, competing with other countries. And it's natural that when we had the opportunity, we have the opportunity to work with the fashion industry in Tanzania, we try also to bring something from Italy, but also to bring back to Italy something from Tanzania. In the past, we have brought different actors, different people from Italy. This year we'll have a stylist, a fashion stylist from Italy, a lady, Madame Maria Laurenza. She's a fashion stylist from Naples in the south of Italy. She specialized in clothes for marriages, for ceremonies. And she will come here also to talk with stylist before presenting her clothes, her creation. So it will be also an occasion for her to learn about the vibrant, lively fashion industry existing in Tanzania, and also for Tanzania to Tanzanian design fashion stylist to know different the beauty of the people, their creativity, their invention. What development is all about. After all, it's about people creating, inventing, trying new things, also learning new things, and sometimes teaching as well, in an exchange also with other countries. There are many ideas, many interesting people, many good stylists, designers in Tanzania, and I encourage them also to continue to work in this sector, because this is a very key sector in all over the world. The fashion is not something that is for fun. It's a business, it's money, it's investments, is climbing the ladder for the high value goods. And you can learn a lot, you can teach a lot, and you can have a lot of creativity, also driving from your history, your tradition, and the color of this country. So this is a really an encouragement to continue. And of course, a thank as well to Mustafa Hassanali for the efforts that he has been doing for 14 years now?
13.
13 years with the Swahili Fashion Week, and to continue more and more in this direction for the progress and development of the fashion industry in this country, and of course for all Africa. Thank you very much, and thank you also very much to Mr. Mngereza for coming here in representation of the government, and also Mrs. Sarafin the Serena Hotel that is hosting for the second year the fashion industry. Thank you, Mustafa.
Asante sana balozi.
Kwa kipekee Baraza la Sanaa la Taifa, ndio maana tuko bega na kwa bega na wabunifu wote kwa Tanzania chini ya vyama vyao, ambaye mwenyekiti ni Hassanali hapa, akiwahamasisha wabunifu wenye majina, lakini wabunifu wachanga ambao wanaingia kwenye sekta ya ubunifu kwa Tanzania. Nishukuru tu kwamba wabunifu chini ya Bwana Hassanali na wabunifu wengine wa Tanzania kipindi cha corona walifanya juhudi za hali ya juu sana na kuja na ubunifu wa barakoa na kuweza kuisaidia Tanzania kutumia kazi za wasanii wa Tanzania zilizozalishwa na pamba ya Tanzania kwa manufaa ya afya ya Watanzania. Kwa hiyo tunapozungumza maendeleo ya Tanzania kwa ujumla wake, ni muhimu sana kuzingatia wabunifu kwamba wana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii. Ndio maana serikali imeanzisha taasisi ambayo tunasimamia sekta hii, na kwa nguvu zote tunafanya kila linalowezekana ili waweze kupata mazingira stahiki Waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa ni ombi tu la baraza na wabunifu kwa ujumla kwamba tunapojenga Tanzania ya viwanda, kwa sababu tuko uchumi wa kati na tunaelekea uchumi wa juu, ni wakati muafaka wa Watanzania wote kwa idadi yetu tuliyopo tuweze kutumia wabunifu wa Kitanzania, lakini tuweze kutumia mavazi ya Kitanzania, tuweze kwa namna yote ile, kwa mfano wafanyakazi wote wa serikali na sekta binafsi, tunaweza kuwa na siku walau moja au mbili katika wiki ya kuvaa mavazi ya Kitanzania yanayotokana na pamba ya Kitanzania, yanatokana na viwanda vya Kitanzania. Hili ndilo litasaidia kuweza kuendelea na kuweza kuendelezana sisi wenyewe kwa idadi tulionayo, na shule zetu, wanafunzi, vyuo vya aina yote zote, sekta zote, kukawa na hata na namna ya kuweza kutumia wabunifu hawa na product za Kitanzania kwa lengo tu la kuendelea na kukuza sekta na tasnia ya ubunifu kwa Tanzania, kwa sababu hakuna mtu atakayetoka mbali kuja kutuendeleza sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye mjomba atatoka mahali pengine kuja kutuendeleza sisi. Kwa hiyo tunapozungumzia biashara, lazima tuangalie namna gani ya kuweza kusapotiana sisi wenyewe katika kukuza pato la taifa, lakini kukuza uchumi wetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa na serikali katika eneo hili, tunawasupport na tunawapongeza wasanii wabunifu waweze kuja na ubunifu zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo linaitangaza Tanzania ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ndio maana tunao balozi hapa kwa miaka yote ameweza kutoa ushirikiano wa karibu sana kwa Swahili Fashion, na hata ukizungumzia Swahili yenyewe ni programu ambayo imebeba lugha yetu adhimu ya Kiswahili Tanzania na kuipeleka nje ya mipaka ya Tanzania kwa kupitia swala zima la ubunifu na wabunifu wote kwa Tanzania. Asanteni sana.
Asante.